Emining. Mimi sikubaliani na yeye kwamba ati kila mtoto asome kwao. Hapana, masomo ni ya Wakenya wote. Kila mtoto wa Kenya asome Emining. Kama ni Mkalenjin asome Emining, kama ni Mkikuyu asome Emining. Ama namna gani? Mimi nauliza hapa Emining, si hapa Emining Wakenya wote wanaishi hapa? Lakini nimekubaliana na yeye kwa jambo moja, ya kwamba hiyo shule ijengwe ikue kama Alliance, si ndio? Na nimekubali, anasema anataka madarasa 16 pamoja na laboratory 2, na nimesema hiyo madarasa 16 na laboratory 2 mimi nitajenga na pesa yangu. So my friend, tafuta mtu ya kuchora alafu niambie next week nitatuma milioni 20 ya kwanza, tuone kama tunaweza kumaliza hiyo shule, watoto wa hapa waweze kusonga mbele. Tumekubaliana watu wa Mogotio? Mogotio tumekubaliana? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Ya pili, ameniambia mko na matatizo ya hospitali. Kulikuwa na pesa nilikuwa nimetafuta, lakini ikakuja ikaenda Kabarnet. Sasa Mogotio ikakwama kidogo. Sasa mimi nitaenda niwatafutie shilingi milioni 200 nikuje nianzishe hapa Mogotio. Kwa hivyo mnipatie nafasi kidogo kama ya miezi 2, 3, 4, nitatuma contractor hapa akuja aanze kujenga hospitali yenu, ndio hata na nyinyi muweze kupata mahali pazuri pa kupeleka watoto wenu. Tumekubaliana watu wa Mogotio? Hapa niko na waziri wangu, kuna nafasi anataka na sewer line. Nimeambia ule mtu wa CEO wa Central Rift waende wachore, anaitwa Murei, waende wachore mambo ya sewer line ya hapa na sewer line ya Eldama Ravine, ndio tuweze kuweka katika mpango moja. Mimi niko hapa na waziri, mnajua tunajenga sports academy hapa, si ndio? Waziri Mvurya hapa, wape makofi ya Waziri Mvurya. Waziri Mvurya, siwaambie maneno moja ama mbili.
Baringo hoye! Mogotio hoye! Mimi nataka kuwaeleza hivi. Hata sisi Kenya nzima tunasema two term. Ruto aendelee asiendelee? Na tunasema hivi kwa sababu Mheshimiwa William Ruto ndio rais wa kwanza ambaye amehakikisha kila sehemu ya Kenya iko ndani na iko katikati ya maendeleo ya kitaifa. Tunapozungumza maneno ya nyumba hapa Baringo, ndiyo hivyo kule Pwani, ndiyo hivyo kule Mlima Kenya, ndiyo hivyo kule Garissa na kila mahali ya Jamhuri ya Kenya. Kwa hivyo mimi niko hapa kusema kwamba tuendelee kuunga mkono rais wetu ili haya mambo yote, hii miradi yote ya kubadilisha Kenya kuwa first world iweze kufanikiwa. Ruto aendelee asiendelee? Aendelee asiendelee? Kwa hivyo sisi tunamuunga mkono kwa dhati na tunamuunga mkono kwa sababu ni rais mwenye mpango. Wale wengine ni maneno, hakuna jambo ambayo wataweza kutufanyia. Na tumesema safari hii kiongozi wa kupigiwa kura lazima awe na track record, lazima aonyeshe amefanya nini, sio ukabila, sio mambo ya kugawanya Wakenya, lazima awe amefanya kazi ya kuonekana. Na tumeona wale ambao wanapinga rais wetu hawana ya kuonyesha, hawana mfano, hawana track record. Mambo yao mengi ni kugawa wananchi. Sisi tunataka nchi ambayo imeungana, ndio uchumi inaweza kuwa nzuri. Hebu nione tu term ya rais wetu, aendelee asiendelee? Basi hata pwani pia ni hivyo, tunasema rais aendelee na aendelee zaidi. Mungu awabariki.
Niko na PS